Karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Leo kuna mchezo wa Azam dhidi ya Yanga. Nafikiri Azam ndio watakuwa nyumbani Azam watakuwa nyumbani dhidi ya Yanga, na matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Utakaa na sisi hapa ama kaa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kufuatilia matangazo ya moja kwa moja. Kocha Luc Eymael amezungumza, ameteta jambo kuelekea kwenye mchezo siku hii ya leo dhidi ya Azam na jinsi ambavyo wamejipanga, lakini pia kwa upande wa Azam jinsi ambavyo mambo yanakwenda, maandalizi yamekaaje na baadhi ya wachezaji pia ambao walikosekana. Je, watajumuishwa kwenye kikosi au ikoje? Utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe, hiyo ndio tiketi peke yake ya wewe kuweza kusafiri na mimi kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania. Twitter pamoja na Instagram yangu unaweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA Eva. Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Yanga ilimaliza kazi pale Jamhuri Stadium siku ya juzi na tayari walishakwisha kuweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam, na ikumbukwe walitoka mkoani Shinyanga ambako walienda kuweza kucheza na Mwadui Football Club ambako waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mchezo uliofuata ambao walicheza na JKT Tanzania ambao JKT walikuwa nyumbani, waliweza kuweza kulazimisha sare ama walitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Sasa baada ya hapo kituo kinachofuata ni Chamazi ama kwa wanalambalamba wa Azam Football Club ambao wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga itakutana nao hii leo kwenye mchezo huo. Naweza kusema kwamba ni kati ya mchezo ambao utakuwa ni mkali sana kwa sababu ya timu hizi zote mbili na nafasi ambazo wapo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Luc Eymael ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, ameteta jambo ama amezungumza jambo kuelekea kwenye mchezo siku hii ya leo na mambo yakoje, vipi wachezaji wamejipangaje? Yanga ndio atakuwa nyumbani Kwa hiyo mchezo utapigwa Taifa sasa na sio Chamazi. Mchezo utapigwa kwenye dimba la Taifa na sio Chamazi. Yanga ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo siku hii ya leo. Luc Eymael, ung'enge kidogo hapa alafu tuweze kufahamu vipi mambo ambavyo yanakwenda.
Azam, we will face a very good team with experienced players who are used to play together. They beat us 1-0 on our own goal from our side. And I hope my players will be motivated at 100% to take the revenge. Finally, we play on a good pitch. It's a good thing, it's very, very good thing that we play on a good pitch because we play on a very bad pitch. I know my players are a bit tired because we had a long travel. Normally, we had to do this travel by plane. It was only 1 hour, but we had to travel so many hours with the bus and it's not easy, but I hope the guys will recover well. They will enter now in the camp, prepare as well as possible that game to Azam. Very important because you know that the second place will give the Champions League. It's very important. Huh?
Gumzo kubwa kwa sasa ni Bernard Morrison ndani ya kikosi cha Yanga. Ataendelea kuwepo kunako msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama la? Hilo ni swali ambalo wanachama na mashabiki wa Young Africans wanajiuliza sana kwa hivi sasa kwenye vichwa vyao. Leo hii Bernard Morrison ameonekana mazoezini akifanya mazoezi na wenzake kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam FC. Kocha mkuu Luc Eymael hakusita kuuzungumzia uwepo wa Bernard Morrison na kusema tayari ameshawaomba radhi wachezaji wenzake.
For Morrison, everything is okay. He apologized to the club, he apologized to the fans, he apologized to the technical staff and everything. So he will apologize to his teammates and he will be focused with us to finish very well the season, to try to finish very well the season.
Haya ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga na mzungumzia Luc Eymael. Umeweza kuweza kusikia akizungumza hapo moja kwa moja na anasema kwamba wao wamejipanga na mashabiki watarajie kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku hii ya leo, kwenye mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na pia Azam wao wamejipanga ama wako vizuri Kuelekea kwenye mchezo siku hii ya leo, na wana imani pia kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi ama kuweza kuondoka na ushindi mzuri. Na timu ya Azam pia imepania kuweza kufanya hivyo kwenye mchezo wa siku hii ya leo kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na kikosi cha Azam ambacho kilitoka kuweza kuibuka ushindi wa kiliibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbao Football Club mabao 2-0, na waliweza kuweza kufanya maandalizi mazuri ya kina, na wamejipanga vyema kabisa kuweza kuwakabili mabingwa wa kihistoria. Kocha wa kikosi cha Azam, namzungumzia Arstica Cioaba, anasema kwamba kikosi chake kimejipanga kuvuna ushindi kwenye mchezo huo licha ya ugumu anaotarajia kukutana nao dhidi ya timu yake hiyo yenye wachezaji wengi ambao ni nyota. Anasema kwamba timu yangu imejipanga kuweza kupata ushindi dhidi ya Yanga. Tumeanza kwa kupata ushindi kwenye michezo iliyopita ambao na tunahitaji matokeo mazuri katika mechi inayokuja ili kuendelea kujikita katika nafasi ya pili. Amenukuliwa Cioaba, amzungumzia Arstica huyu kocha wa Azam Football Club, na kuongeza kwamba mchezo huo utakuwa mgumu, lakini kwa jinsi walivyojipanga wanatarajia kuondoka na alama tatu zote muhimu na kufikisha alama 60 kama wataibuka na matokeo ya ushindi na kuendelea kuweza kujikita katika nafasi ya pili. Utakuwa mchezo mgumu na mnukuu hapa, kwani wote tunapigania nafasi ya juu. Ni jukumu letu kama timu kuweza kutimiza majukumu yetu ili kuhakikisha tunaibuka na ushindi dhidi ya Yanga. Ndiyo kauli ambayo ameizungumza kocha wa kikosi cha Azam, na tuliweza kusikia kutoka kwa Luc Eymael, lakini pia tumeweza kusikia kutoka kwa Azam ambao pia kupitia kwenye mtandao wa Instagram kwenye ukurasa wao rasmi kabisa wa Azam Football Club, wameweka taarifa kwamba wameshamaliza kuweza kuandaa ramani ya vita. Jeshi la Azam limeshamaliza kuweza kuandaa ramani ya vita, na leo Jumamosi, yani kwa maana ilivyokuwa jana, kilichobakia ni mapambano tu ya kuhakikisha inabuka kidedea dhidi ya Yanga leo kwenye mchezo wetu wa ligi kuu. Lakini pia posti nyingine ama kingine walikiweka wakaandika Azam hawa ambao ni Azam official, wakaandika kwamba big battle, baadhi ya matukio katika picha Azam FC kikipiga dhidi ya Yanga kwenye ligi kuu, yani michezo ambayo walishaweza kukutana nayo. Lakini pia nyingine wakasema kwamba jeshi likiwa mawindoni, na wakaweka baadhi ya nyota wao ambao wanawaaminia kuweza kuleta maajabu kwenye mchezo siku hii ya leo. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni wa kukata na shoka, na kwenye kumbukumbu zangu mchezo wa kwanza Azam walivyokutana dhidi ya Yanga, Yanga alipoteza kwa ushindi wa bao 1-0, bao la mapema sana ambalo lilidumu mpaka dakika ya 90, na ndo mchezo ambao nakumbuka, nafikiri alikuwa ni Ali Mtoni Sonso alikula umeme siku hiyo, na nafikiri zilikuwa ni mechi za mwanzo kabisa za kocha Luc Eymael baada ya yeye kuweza kupewa kibarua na mabosi wa Yanga. Alikutana na Azam na akashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Sasa huu ni mchezo wa marudiano, itakuwaje ama nani ambaye ataibuka na matokeo ya ushindi? Je, ni Azam ataendeleza ubabe mbele ya Yanga? Kwa sababu mchezo wa kwanza ilikuwa hivyo, ama mchezo wa kwanza Azam waliweza kuibuka na matokeo ya ushindi, waliwabana mbavu kweli Yanga kwenye ule mchezo, na mimi niliofuatilia, licha ya kwamba ulikuwa ni 50-50, lakini Yanga walionekana kabisa wazi waliishiwa mbinu pale, na kuanzia pale pia kuliibuka mjadala kuhusiana na kocha Luc Eymael, kwa sababu kama watu wakaanza kujaji na nini kwamba imekuwaje kocha amepewa timu ameanza kufungwa na nini. Kwa hiyo kulikuwa na mjadala mkubwa ambao ulijitokeza baada ya Luc Eymael alivyoweza kuweza kukabidhiwa kikosi hicho na akaanza kwa kupoteza mbele ya Azam Football Club. Kwa hiyo Azam wenyewe wanaingia na kumbukumbu hiyo nzuri, lakini Yanga wao wataingia na kumbukumbu hiyo mbaya kwa mchezo wa kwanza walivyokutana na kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo leo ni do or die, yani bora punda afe lakini mzigo unatakiwa kuweza kufika. Yanga hapate matokeo ya ushindi, lakini pia Azam anayahitaji hayo matokeo ya ushindi kwa ajili ya kuweza kuendelea kujiweka vyema kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na Yanga kwa ratiba ambavyo inaonyesha hapa, ama ratiba yao jinsi ambavyo michezo iliyosalia ambayo wanatakiwa kuweza kuicheza, wakicheza leo dhidi ya Azam, watakuwa wamebakia na mchezo ambao wanatakiwa kucheza na Kagera, lakini watakuwa bado na mchezo mwingine dhidi ya Biashara. Hapana, hii ni ratiba ya Azam. Yanga watakuwa na mchezo na Namungo baada ya michezo hii mingine nafikiri ni Namungo watakuja Dar, lakini bado na mchezo na Ndanda, lakini pia bado na mchezo na Biashara United, bado na mchezo na Kagera Sugar, halafu Yanga na Singida United, Yanga dhidi ya Mwadui ambao Mwadui sasa watasafiri kuja hapa jijini Dar es Salaam, alafu Mtibwa Sugar na Yanga, Lipuli na Yanga. Hiyo ndio michezo ambayo imesalia, nimekukumbusha tu ili usisahau. Saa 10 kamili nafikiri tutakutana hapa kwenye matangazo ya moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV. Kaa karibu na sisi, jiunge kwa kusubscribe ili kuweza kufahamu kile ambacho kitakuwa kikiendelea kwenye mchezo wa siku hii ya leo, Yanga dhidi ya wanalambalamba wa Azam Football Club. Nani ataibuka kidedea?
Wape salamu.